Lakini tukirudi kitandani, labda kwanza kabisa starehe ya mwanamume huwa haizidi sekunde 6. Piga sarakasi zako zote, ruka unavyojua kuruka, 6.
Sekunde. Yes.
Kwa sababu starehe ya mwanamume ni kufika mshindo. Hiyo ndo starehe yake. Hizi vurugu zote muda mwingine anafanya kwa ajili yako, muda mwingine aonekane kidume kwamba yeye haendi haraka, lakini starehe yake yeye ni pale anapofika mshindo. Na kisayansi tendo la kufika mshindo huwa ni chini ya sekunde 6. Kwa hiyo
Kwa hata mkienda show zile za hapa mpaka Kibaha masaa mawili, zote zile mbwembwe tu.
nasema hivi, zile show za paka Kibaha, yani yeye pale anafanya kwa ajili yako wewe ili uweze kupata starehe yako, lakini pia uweze kumuona yeye ni kidume anayeweza.
Au kidume.
Na hii ningependa wanaume wenzangu, hii sitawasaliti, hii inabidi niongee ukweli. Inabidi wanawake watupe heshima kubwa sana. Starehe ya mwanamume ni kufika mshindo. Lakini wanaume leo wanatumia madawa wajicheleweshe kufika mshindo kwa ajili yako. Yaani anajibana starehe yake yeye kwa ajili yako.
Anapaka vumbi la wapi? La Kongo.
Hapo ilibidi kwa kweli muwape wanaume respect kubwa sana. Yaani wana sacrifice starehe yake yeye ichelewe.
Na nani aliwaambia? Nani anataka mechi ya masaa mengi?
Tulia.
Sasa tunawakompea sasa.
Tulia. Ili upate starehe wewe. Pale ndani ukienda, ukipanda, ukishuka, mkienda, mkirudi, kinachomata ule mshindo kaufikaje. Na pale ndani nikwambieni ule ukweli jamani, dada Lilian pika pilau, viungo ni vile vile nikupe. Na wewe pika pilau, viungo ni vile vile, jiko hilo hilo. Wote pikeni pilau, haitakuja na ladha moja. Kuna kautofauti tu katakuwepo pale kwenye ile pilau. Umependa ndo hivyo hivyo, haujapenda ndo hivyo hivyo.
Kwa nini inakuwaga hivyo? Ni mkono wa mtu au nini?
Ngumu kumeza. Sasa nini
Unasema mkono wa mtu.
Ni mkono wa mtu au ni nini?
umeti mkono kwa hiyo unataka subiri, ngoja. Kwa hiyo unataka anza kufundisha mapishi au?
Kwa hiyo naliweka hivi, dada Lilian, naweka hivi.
Lili, unataka ufundishe mapishi sasa eh?
Hata huko ndani kuna ladha tofauti
Kuko tofauti.
My God, for real?
kabisa kabisa. Uliza mwanaume yoyote, kule ndani kuna ladha tofauti, lakini kila ladha moja inatosha.
Na kuna nyingine unaipenda zaidi.
Yaani ile ile ulionayo wewe inatosha.
Sio lazima ukaonje nyingine.
Ile ulionayo wewe, wala usihangaike na ya mwenzako. Ile ile yako inatosha. Na akienda kwa mwenzako haina maana ile haikutosha. Ameenda kwa upumbavu wake tu. Yaani ujinga wake tu umemfanya aende.
Ujinga wake, ukichaa wake tu.
Lakini ile ile ladha yako ulionayo, ile ile wewe peke yako inamtosha. Na ndio maana tunapozungumzia mapenzi, watu wengi wanapenda kurudi kitandani. Mimi sipendi kuzungumzia sana masuala ya kitandani. Kitandani kwa mwanaume ni sehemu ndogo sana. Ingawa sisi ndio tuna approach na tunaitaka ile ya kitandani, lakini sisi pale sehemu ya kitandani ni sehemu ndogo sana.
Sekunde 6.
Mwanamke una uwanja mwingine mpana sana wa kucheza. Dada yangu nikwambie hivi, wanaume bahati mbaya huwa hatuwaambii nyie ukweli. Wanaume wenzangu naomba mnisamehe na wasaliti. Huwa hatuwaambieni ukweli. Tunapoenda ukaikuta kuna ladha ya tofauti, baby you are so sweet.
Kabisa.
Kila mtu atakwambia
Ni switi.
Napenda kusikia sana hiyo.
you are so sweet.
Kila mtu mswiti.
Lakini ukweli tunabakiaga nayo sisi wenyewe mioyoni kwamba huyu sio kama ile.
Hamna kitu.
God Almighty. God Almighty.
Sasa kibaya zaidi ni kwamba, narudia kwenye theory yangu ya kwanza. Hiyo ladha ulionayo dada yangu Lilian, hukuitengeneza wewe, uliipewa na Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu.
Thamani yake haitodumu kwa zaidi ya siku 93.
Jesus.
Yaani inakuwa ipo, ni nzuri, lakini ni ya kawaida. Mimi leo na iPhone X, mwingine anatamani kuipata hii, sio? Mimi sasa hivi ishakuwa ni ya kawaida, yani sio kama ni kitu cha ajabu tena. And whatever you have, kuna mtu ndio dream yake ya maisha yake awe na lile, awe na kile ulicho nacho wewe. Lakini wewe kipindi hicho unakiona ni cha kawaida kwa sababu tayari unacho. Kwa hiyo hata hii ladha bado isikutie kiburi. Kweli itunze, lakini una kazi kubwa ya kufanya yale ya kuyafanya wewe ili yawe ni sehemu ya thamani yako kwa yule mwanamume. Kwa sababu ladha zinatosha, lakini nini cha ziada ambacho wewe unacho ambacho kitafanya yule mwanamume aendelee kukupa wewe thamani? Kwa hiyo
Tumemwagiwa maji, tumekuwa
Yaani mimi
yani hivi
baridi.
nimechoka.
Kila mwanamke ana testi yake na kila testi inatosha.
Lakini kuna testi nyingine ni nzuri zaidi ya mwingine.
Usijione, nasema hivi.
Yaani wewe hapo kuna sehemu unafika unasema Jamila hakuna kama Jamila.
Ndio hivyo wamesema ni siri yao, hawasemagi ukweli. Kimoyomoyo sasa.
Kimoyomoyo hawezi kusema.
Si ndio zile?
Tena labda niweke vibaya zaidi. Turudie kwenye kesi ya yule mwanamke kwamba huyu mwanamume wangu anaacha mimi, anatembea na mwanamke kama huyu.
Ehe, hizi sentensi alisema.
Kuna siku nilimjibu mtu vibaya sana siku moja. Sitamsema ni nani. Nilikuwa niko mimi na mke wangu mmoja na yeye. Akajaribu kumkompea mke wangu huyu ambaye yeye ni rafiki yake na mke wangu mwingine. Akasema, sasa mtu kama una mke kama huyu unakuwaje na mke mwingine kama yule?
Oh Jesus.
Nikamwambia kuna tofauti kubwa kati ya uzuri na utamu. Yaweza kuwa huyu ambaye unamuona kwamba mume wangu anatembeaje na kiwanamke cha hivi. Ya, chaweza kuwa kinakuzidi utamu. Sababu utamu hauonekani kwa macho.
Aya! Jamani, jamani, jamani.
Lakini
Jamani we.
kwa hiyo mimi niseme tu hivi, mwanamke usije ukamdharau mwanamke mwenzio na kumdhalilisha eti kwa sababu ya ule mtazamo unaouona kwa nje.
Kwa sababu ya shepu na sura.
Au kwa ajili ya elimu yako. Kazi yako.
Mwanamume wakati mwingine anachokitaka hata hakijui. Sasa anapofika mahala anaokota kitu anasema, au ndio hiki nilichokuwa nakitafuta, ngoja niliweke vizuri. Wanaume tuko hivi. Unajua unapopoteza funguo kwa mfano, halafu unataka ufungue mlango, unatafuta kitu chochote ambacho kitakusaidia kufungua ule mlango. Unaingia chumbani unapekua. Yaani hujui unatafuta nini, lakini unatafuta kitu ambacho kinaweza kufungua mlango. Hiyo situation unaielewa?
Sana. You are desperate.
Yaani hujui unatafuta, yani hujui unachokitafuta.
Mtoto kakisu, bisibisi.
Kama ni msumari, yani hujui. Wewe unachojua maana nataka tu kinisaidie pale kwenye mlango. Utavuta drawer, utaangalia angalia, utavuta kabati, na mtu akikuuliza unatafuta nini, huwezi kumpa jibu.
Una kifungulio, natafuta kifungulio.
Ya, natafuta kitu kinisaidie saidie. Ehe. Sasa
Kifungulio.
Kinachotaka kufanana na
wanaume tumekaa hivyo. Na hiyo ni advantage kwenu nyinyi wanawake. Laiti mngejua wala msingepata tabu. Kwa sababu gani? Wakati unatafuta funguo imeshakosekana, natafuta cha kunifaa kufungua mlango, chochote kilicho sharp kimechukua nafasi.
Hey. Hey.
Chochote kinachoweza kuingia
Na kitakifungua vizuri.
Sharp. Halafu kwa bahati mbaya kikaingia kikafungua,
Ah.
Vizuri.
kimechukua max. Kwa hiyo wakati mwanamume hajui anataka nini kwa mwanamke, wewe mwanamke ukimtengenezea kitu kikawa sharp, akinasa hatoki.
Wewe kuwa sharp. Yaani kuwa sharp uweze kufungua.
Kwamba yes, una nini? Yani una nini cha ziada ambacho yeye hajui anachotaka. Lakini kwako atakuta nini? Sasa anapokuta maji matupu, anaenda kutafuta na kwingine kwa sababu hajapata ambacho kimemkamata sasa, sababu yeye hakijui. Sasa nyie ni wanawake, mimi ndio mwanaume. Na mimi nakwambieni hivi, sisi wanaume tunaweza kupenda wanawake hata 500 na tukawapenda wote.
Ah, come on, doctor. Mimi nitaingia chini ya meza, doctor.
Nisikilize. Nisikilize, nisikilize.
How? How?
Nisikilize.
Kawapenda, kawatamani.
Nisikilize. Kwa hiyo niweke vizuri kwamba kila mwanamke anatosha, utamu ulionao peke yako unatosha. Mwanaume akienda kwingine ni ile kale kaukicha ketu tu kakwenda, na lazima tutakwenda. Whether unapenda mama yangu tutakwenda, whether haupendi tutakwenda.
Sio lazima bwana. Dokta, sio lazima hapo. Kuna wanaume wengine hawaendi, hawana hicho cha hawaendi.
Ndio nasema hivi.
nani?
Mimi
Choka, wote wana
Wote wanaenda. Eti anti ni kweli?
nisikilize. Mimi ni mwanaume. Nimesema hivi mwishoni nitaeleza namna gani ambacho kinaweza kusaidia asiende.
Okay.
Wapo wachache wasioenda.
Ngoja sasa nimalizie.
hapo hapo kabla hujasema hebu Jamila sema.
Ngoja nataka nimalizie. Dr. Mwaka ameongea kitu kikubwa sana. Sijui kama mtamuelewa. Kwanza amekiri kitu ambacho ni fact kwamba wanaume wote wana ukichaa kwenye eneo hilo. Si tumeelewana? Na ndio maana hata ubakaji hautaisha duniani kwa sababu eneo hilo wana ukichaa kweli na wako vizuri. Sasa hilo naacha. Yaani hapo nimepapenda. Ni kweli bila chenga. Naomba niache kwanza. Sasa nasema hivi, narudi kwenye Bible. Bible kuna sehemu imeandikwa mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Pumbavu.
Kwa sababu gani? Narudi hapa. Amesema kitu kikubwa japo hatujakielewa, tutakielewa mbele kwa mbele. Kwamba ndani ya siku 90 na ngapi ndio unavutiwa na yule mwanamume na uzuri wako una expire.
Na tatu.
Kwa hiyo mwanamke mwenye akili ndani ya siku 93 tunafuata ule wimbo umetrend wa unasema mwanamke tabia, mwanamume hisia.
Shepu majaliwa. Kwa hiyo katika zile siku 90 usilewe na uzuri wako, usilewe na usomi wako. Tengeneza tabia itakayopelekea mwanamme akupende. Na kama unashindwa, kama mama yake yuko hai, kachukua likizo kae na mama yake. Chukua tabia ya mama yake, chukua tabia ya besti yake, changanya na ya kwako, jiongeze, itendee kazi huku ukiwa unapenda. Ukitengeneza tabia ambayo ni nzuri, unapenda, mume ana enjoy, hiyo itapelekea upendwe. Utaacha legacy kwenye familia, hata kwa mwanamume, kwa watoto, kwa mume na jamii inayozunguka. Alafu kitu kimoja, tuna focus kwenye pesa, PhD, degree, tu focus kuacha legacy. Asante.
Mimi nimechoka na hii show.
Nataka nikiseme kwamba kwenye hii show kwanza nimefreeze kidogo sana.
Hii show ni hatari. Na kuona
Lakini Dr. Mwaka nimekuelewa kitu kimoja kwamba utengeneze kitu ambacho huyu mwanaume hata kama ataenda sehemu nyingine atakimisi kile kitu. Pengine huenda akikose au akikipata kisifanane na kile alichokuwa nacho mwanzo. Nataka nitoe story moja. Kuna mtu mmoja alikuwa na mahusiano na mtu mwingine. Then yule mwanamke aliyekuwa naye nje aliplay part kubwa sana kwenye maisha ya huyo jamaa, kwamba aliweza kuipenda familia yake, kuijali familia yake.
huu ni mchepuko.
Yeah, huo ni mchepuko sasa ya mwanaume.
Anajali familia ya mwanaume.
Yani to that extent mke hawezi.
Ana guts huyo.
Yani huyo mke, yani mke alikuwa hawezi. Yani unajua ile kudiriki hata kumkea mama mkwe, kuijali familia ya mume wake.
Na mama mkwe anapokea care kutoka kwa mchepuko na anakubali.
Sasa hapo ukitaka tufike huko itakuwa ni mada nyingine ambayo itakuwa ina mapana. Naomba tuanze tuje hapa afu hiyo itakuwa mada nyingine.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo yule mwanaume kuna kitu alikikosa, yani anaona kabisa mke wangu hiki hawezi kukifanya. Unajua hata ile basi kupretend. Na ndio kitu ambacho ukipretend leo, kesho huwezi kukipretend, huwezi kukirudia.
Kesho huwezi kurudia.
Umenielewa? Utafanya leo na kesho utaacha tu kwa sababu sio uhalisia wako.
Sio tabia yako.
Umenielewa? Kwa hiyo huyo mwanamke aliweza kumaintain hiyo status kwa kipindi chote. Na mwanaume akakubali akasema kwamba niende east, niende west, mwanamke kama wewe sitakuja kupata. Kwa hiyo due to Dr. Mwaka na mwanaume yule ana cherish kile kitu, yani no matter what, kwamba kuna mwanamke ambaye aliwahi kuwa au yuko tayari kusimama badala yangu mimi kufanya yanayonihusu mimi pasipo mimi kuwepo kwenye familia yangu, which is ni wanawake wachache sana wanaweza kufanya hicho. Kwa hiyo yule mwanaume anaweza akaenda kokote atakapoenda, lakini bado akarudi kwako au akaendelea kukikumbuka kile kitu au akaendelea kukicherish. This is what ambacho nafikiri nimemuelewa sana Dr. Mwaka, na ni kitu ambacho hiyo kutengeneza legacy ni kitu nimemuelewa sana, yani nimemuelewa sana
Lakini leo hii tunatengeneza muonekano, saluni, kucha, nywele, tunapoteza muda. Alafu mbona kamchukua house girl? House girl anatengeneza legacy, kabeba familia.
Dada Jamila, naomba nikuambie, yoyote uliopo, sawa, usije ukaacha kujitengeneza muonekano,
Oh my God. Kujipenda muhimu.
Yes.
Yaani ndo nilichotaka kuja huko.
usije ukaacha
Kwa hiyo jamani, tusiweke tips.
Nasema no, muonekano ni
kutengeneza nyumba yako ionekane vizuri.
Mamangu Anti Sadaka.
muhimu, lakini unatengeneza muonekano alafu unasahau mengine, ni shida.
Mamangu Anti Sadaka. Nimesema hivi mwanzoni, kile ulicho nacho ambacho umekipewa na Mwenyezi Mungu, kitunze sana. Ulipewa sura nzuri, itunze sana. Ulipewa macho mazuri, yatunze sana. Nikisema kuyatunza ni pamoja na maskara, yani ule uzuri wake uendelee kutunzika vizuri, lakini usije ukasahau kutengeneza kile ambacho unatakiwa ukifanye wewe.
Legacy. Legacy.
Tunza sura yako, tunza urembo wako, tunza usafi wako, lakini lazima uwe na kitu cha kipekee ambacho unasema hiki atakipata.
Huyu bwana akienda kwa atakikumbuka.
Lakini nitakupa mfano rahisi. Mwaka 2012 niliwahi kumchukua mke wangu mmoja nikampeleka nenda akatembea South Africa. Tembea sana tu kuna kule na kwenye hoteli za kifahari, tukarudi. Nilimwambia kitu kimoja, mke wangu, vyote nilivyokufanyia ni vidogo sana. Wanaume kufanya hivyo, kupandisha ndege business class, kupeleka 5 star hotel, wako wengi sana. Tena wanaweza kupeleka asubuhi na jioni. Lakini kumpata mwanaume ambaye yeye ana pesa yake, amekukatia tiketi ya business class, kaacha kazi zake, kaenda kukutembeza nchi ya nje wiki mbili, kakufikishia kwenye 5 na 7 star hotel, halafu huyo huyo achukue kamera awe anakupiga picha mitaa yote, picha 5,000, hautampata kirahisi.
Asante.
kabisa.
Kweli.
Na Dr. Mwaka, Dr.
Lakini no, doctor, hapo mchepuko kuna watu wanafanya hivyo ambao Anakufanyia hivyo after 3 months anakuacha
Mwaka, Dr. Mwaka.
Nisikilize, ngoja nikueleweshe vizuri.
dokta. Labda unisaidie. Yeah.
Kumpata mtu ambaye katika jamii ya Kiafrika Mashariki ana pesa za kukatia tiketi ya business class, halafu umpitishe sokoni ana kikaptura anakupiga picha wewe picha 1000, utapata tabu sana kumpata mwanaume hivyo.
Ni kweli.
Anachotaka kusema ni hivi,
Yeah. Wanaume wa hisia hawapo, ni pesa.
kukupa the caring part.
Hawahisia ni wachache sana.
Wengi sana wanaume
Kama hana hela, kama hizo hela umetoa wewe, halafu yeye afanye, atafanya.
Hapo sawa.
Kumpata ambaye pesa amekupa yeye, kila kitu yeye, na bado ule ukayeye aufanye yeye.
Katoa yeye. Alafu hisia yeye. Na hisia. Yaani unatoa na hisia.
Sasa haya ni mambo ambayo yanaenda pande zote mbili, si kwa mwanamke na peke yake au kwa mwanaume peke yake. Hata sisi wanaume tuna wajibu wa kufanya vitu kwa wanawake ambavyo tunasema ameenda atapata mwanaume, lakini wa kumfanyia hiki na hiki itamchukua muda.
Swali kwako mwanamke mwenzangu ambaye uko na mtu, mume wako unampenda, mpenzi wako unampenda, jiulize ni kitu gani ambacho umefanya ambacho akitoka itakuwa tabu sana kukipata.
Yaani dokta alichokiongea hapa, of course niseme tu ukweli, vingi ameongea point. Yaani vingi, hata mimi kuna vingi ambavyo nimejifunza. Japo moyo wangu bado hautaki mgawanyo.
Yes.
Yaani moyo wangu bado umesimama pale pale kwamba nijae kwake ajae kwangu.
Naomba niweke vizuri hivi. Sikia.
I don't want to share.
unatusaidiaje wanawake tuweze kupata
Iko hivi, iko hivi. Kwa asili mwanamke ni mtawala.
Mwanamke.
Panapotokea dosari ya kutaka kutingisha utawala wake, hapo hata sumu anaweza akashika akakunywesha ukanywa. Kila mwanamke kwenye hii dunia anataka mwanaume wa peke yake. Hata wake zangu watatu, kila mmoja kuna katamaa anatamani itokee kama vile ajali hivi, wengine waondoke, abakie
Baki peke yako.
Yeah.
peke yake. Yes. That is the nature.
Of the women.
Hivyo ndivyo mlivyo, na tukisema tunataka tuwabadilishe tutakuwa ni wapumbavu. Wanawake, kila mwanamke anataka mwanaume wa peke yake. Mwanaume anataka wanawake wengi wengi. Sasa hivyo ndivyo ilivyo na hatuwezi kubadilisha.
Dr. Mwaka, naomba nikuulize swali. Naomba nikuulize swali. Je, haiwezekani, yani kwa wewe sasa, kwa umejiongelea wewe sasa, ongelea na wanaume wenzio.
Uliza.
Haiwezekani mwanaume akabaki na mke wake peke yake. Yani hakuna mwanaume ambaye anasema tu nimejaa kwa huyu mwanamke, nimetosha, nimekaa, nimeingia miguu na mikono.
Kwa sababu wewe ndoa yako bado changa, acha nikusaidie nikufariji.
Naomba ongea ukweli.
Msaidie mfariji.
Kwa sababu nikiongea ukweli hautoupenda.
Oh, no, usinifariji kwa kuni ongea.
Acha niongee nikufariji kidogo, kwa sababu ndoa yako bado changa, ili usije ukaenda kuivuruga.
Speak out the truth. Huo ndo msaada. Ndoa iliyokomaa ina Haya, nisaidie.
Ila nitakusaidia kitu. Katika maumbile ya mwanaume, hakuna mwanaume anayetosheka na mwanamke mmoja, isipokuwa awe ni mgonjwa au awe hajiwezi kabisa. Yeyote ambaye ni mwanaume mmoja akabaki na mkewe mmoja amefanya hivyo kama sacrifice. Na wanaume wenye kuweza kusacrifice wapo, ingawa ni wachache sana.
Yes.
Lili upo?
Yaani mimi hata swali
Sio kweli.
Umeelewa?
nimeelewa, nimechoka.
Narudia tena.
Umeelewa dada?
Yes.
Narudia tena.
Yes, Mwaka. Doctor.
Mwanamume ambaye anatosheka na mwanamke mmoja hajawahi kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Ukiona mwanamume nisikilize.
Dr. Mwaka tusubiri.
Kama unataka Qur'ani nimesoma Qur'ani, kama unataka Biblia nimesoma Biblia, na kama wewe ni Muhindu nimesoma pia Kihindu.
Huyu hatari.
Yaani dokta anaongea ukweli.
Kwa hiyo tuache.
Sawa.
Mwanaume ambaye anatosheka na mwanamke mmoja hajawahi kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Na wanaume ambao wanaweza kusacrifice kwa kiwango cha kuacha matamanio yao yote akabaki na wewe, hao wapo. Lakini ni wachache sana.
Actually sacrifice. Ni
Ni sacrifice,
Sio tabia ya kiume.
sacrifice, yeah.
Sio tabia ya kiume.
si asili yake. Ni kama mwanamke. Mwanamke kwenda kwa mwanaume zaidi ya mmoja sio asili yake. Na akienda kuna sehemu mwanaume amekosea.
Yeah. Naomba tukupe hapo tafadhali.
Hiyo,
Yaani kamvuruga.
Kwa hiyo unataka kuniambia hivi, mwanamke mpaka kufikia stage ya kucheat, mwanamume wake amekosea ndani.
Mwanaume ndio manake.
Lakini mwanaume akienda kucheat haikuhusu mwanamke.
lakini mwanaume hadi kufikia kuchiti haikuhusu.
Ina maana sio kuchiti.
Lakini nataka nikwambie hivi,
Sio kuchiti, hata kutoka kinyume na mpango wa mwanamume amemvuruga.
ngoja nimsaidie sana dada yangu sababu ndoa yake bado changa. Mwanaume
Nisaidie mwaya.
Msaidie mfariji.
kufikia kwenye sacrifice ya that extent, inabidi ujiulize umefanya nini cha ajabu sana.
Anifariji.
Kwa sababu kabla hajakuoa wewe hakuwahi kuwa na mwanamke mmoja.
It's true.
Amekuwa na wewe Na abaki na wewe?
What is so special?
Kitu gani ambacho sio ulichopewa, maana ulivyopewa havina thamani for 93.
Kitu ambacho umekifanya.
92.
Umekifanya kitu gani na unaendelea kufanya kitu gani ifikie hatua aseme for this I will sacrifice this. Kwa mfano rahisi, kuna mwanamke ambaye unakuta ni mnyenyekevu kupita kipimo. Akikukamata na ujinga wako, badala ya kukutukana, kukupiga, kukufokea, unamkuta analia amezimia. Unampenda sana, unasema sasa nitakuja kuua huyu mtoto wa watu, na kwa wema wake huu, kwa nini niendelee kumuumiza? Unabaki kupita njiani, unaangalia, unatamani, alafu akili inasema suluhisha, sema utaacha, unaacha, alafu maisha yanaenda. Hilo linawezekana. Jiulize wewe, kama leo hii wewe ni mwanamke unatutazama, unatuambia hivi, mimi mme wangu hatoki, tuambie pia umefanya nini cha ziada.
Mpaka mume wako.
Kama huna ulichofanya cha ziada, unajifariji tu,
Unajidanganya.
Kwa hiyo kwa upande wa sisi wanawake lazima tutafute kile kitu special ambacho waume zetu watakuwa wakikikumbuka hicho
ambacho hicho kwa hicho atasema nikimkosa huyu kukipata itanichukua time.
Sio rahisi.
Kama unacho na unaweza ukajisifia na ukajinasibu na hicho, ukituambia mimi mume wangu hatoki, tunakubaliana na wewe.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.